Jeshi la Polisi mkoani Songwe linaendesha operesheni dhidi ya biashara za magendo mpakani, ambapo mnamo tarehe 11 mwezi huu wa 10 iliweza kumkamata mtu mmoja. Yeye huyu ni mfanyabiashara, ni dereva wa bajaji hapa Tunduma. Amekamatwa akiwa na katuni 50 za pombe aina Prince ambayo imepigwa marufuku kuingia nchini na pia imo kwenye vifungashio ambavyo havikubaliki kuingizwa nchini. Vile vile leo tumemkamata tena mtu mwingine akiwa na katuni 3 za pombe hiyo aina Prince akiwa amezingiza nchini bila kufuata taratibu, na kwamba pombe hizi zimepigwa marufuku, hazitaki kuingizwa nchini, kwamba zina madhara kwa watumiaji wa pombe hizo, na pombe hizi zinatokea nchini Zambia. Mpaka wa Tunduma ni porosity yake. Huu mpaka kwa kweli una mwingiliano wa karibu, na kwamba hakuna eneo linalotenganisha mpaka wa Zambia na Tanzania. Maeneo yote yamejengwa, na kwa hiyo inakuwa ni vigumu kuweza kuwazuia hawa watu, kwa sababu upande wa pili wa mpaka bidhaa hizi ni halali, na kwamba hakuna mpaka unaonekana visible kwamba unatenganisha maeneo haya. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa wafanyabiashara hawa kuingia upande wa Tanzania au Zambia kirahisi na kuchukua bidhaa za magendo na kuzivusha kirahisi kuingia nchini kwetu. Lakini tuendelea na jitihada za operation na misako mara kwa mara ya kwetu polisi wa Tanzania pamoja na wale wenzetu wa Zambia. Kwa hiyo tuendelee kupambana nalo, na jitihada ni kama hizi unazoziona, tuendelee kuwakamata hawa wanaofanya hizi biashara na tutaendelea kuwakamata, na kwamba wasitegemee kwamba watakuwa salama. Songwe sio salama kwa wahalifu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi.